Malalamiko hayo yamekuja miezi michache baada ya Tanzania kukumbwa na uhaba wa sukari, hali iliyofanya Rais Magufuli kulazimika kuagiza sukari kutoka nje ya nchi baada ya kubaini uwepo wa wafanya biashara na walanguzi waliokuwa wakidaiwa kuficha sukari, ambapo ITV imefika eneo hilo na kushuhudia mlundikano wa miwa ikiwa imevunwa na kuwekwa mafungu mafungu shambani, ambapo wakulima wamelalamikia rushwa kuathiri uvunaji, huku uongozi wa muda wa chama chao cha wakulima Ruembe RCGA ukishindwa kuwasaidia.
Pamoja na wenzangu ambao wamekatiwa hapa. Ile asubuhi wakati tunakata miwa, kuna kiongozi ambaye ni msimamizi wa chama cha RCGA akatuambia kwamba tunahitaji tutoe pesa ili tuweze kusafirisha miwa yetu. Akiwa anatuambia watu kwa pamoja, mimi nikamweleza si vyema ukawaambia hivyo watu. Nakumbuka kwamba rushwa ni jambo ambalo linapigwa vita na Magufuli ambaye ni rais wetu aliweza kuondoka, lakini tukajua kwamba kumbe ni mizaa au ametuelewa kweli. Hiyo siku ilikuwa tarehe 6, juzi tarehe 4, tarehe 14 wakaja tena pamoja na Kilombero wakasema kwamba miwa yetu imekufa.
Mwenyekiti wa muda wa RCGA Christopher Embulamwana amesema miwa hiyo haikuchomwa kwa ratiba na haiwezi kulipwa fidia, huku lile la kutoitisha mkutano mkuu akidai bado anasubiri ukaguzi wa viongozi waliopita kama alivyoagiza waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, ambapo operation manager aliyelalamikiwa kwa tuhuma za rushwa Hamza Saidi Madenyeka naye akakana kuhusika na tuhuma hizo.
Ule mua wamejichomea wakulima wenyewe kwa makusudi wakatiwe na wapelekewe kiwandani. Sasa huwezi ukaenda kuukata ule mua wa ratiba wakati upeleke ule mua wa dharura wakati nyuma tayari ulikuwa na mua wa ratiba unaushughulikia. Hivyo ilipelekea mpaka siku ambayo tunaona twende tukakate ule mua sasa wa dharura. Tumekata tayari, tumeweka maandalizi ya kusomba kupeleka kiwandani, muda wake ukawa umepita.
Na mua umeungua ajali nikiwa sio Midibo, nimeungua na ajali tani 800 za mua zenye mitaa tofauti, ikiwa Mbwade, ikiwa Nyamamba, ikiwa Midibo, ikiwa Irundo, ikiwa Msindazi, ikiwa Pragwa, zote ziliungua ajali kwa pamoja. Ajali hizo zote niliweza kukabiliana nazo kushirikiana na uongozi wa kampuni ya sukari. Walifanya kazi ya ziada, walipunguza DRD yao kunipa nafasi mimi nikimbize mua ili niokoe baadhi ya wakulima waweze mua wao kwenda kiwandani.
Kutoka wilayani Kilosa mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.